John Wegesa Heche.
Swali linalofuata hivi sasa linaelekezwa katika Wizara ya Nishati na Madini kutoka kwake Mheshimiwa John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini. Anauliza tathmini ya mgodi wa Nyamongo Accacia kwa wakazi wa vijiji vya Nyakunguru, Kewanja, Nyangoto, Matongo kupisha upanuzi wa uzalishaji wa mgodi ilifanyika kuanzia mwaka 2012 ambapo wananchi walizuiwa kuendeleza maeneo yao. Je, wananchi hao watapewa lini fidia kutokana na maeneo yao kulingana na bei ya sasa? Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu swali hilo.
Lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wananchi hawajaanza kulipwa fidia. Ukweli ni kwamba fidia imeanza kutolewa na imelipwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Nyakenguru awamu namba 24, awamu namba 34 na awamu namba 35. Kijiji hiki kina ukubwa wa hekta 35. Mheshimiwa Spika, makadirio ya fidia yalikuwa shilingi bilioni 2, lakini ziliongezeka hadi kufikia bilioni 27 kutokana na ujenzi holela na upandaji wa mazao unaofanywa na baadhi ya wananchi wasio waaminifu wakati wa fidia ikifanyika, alimaarufu inaitwa mtegesho. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hiyo, mgodi umeamua kuliacha eneo hilo na kutumia njia ya uchimbaji wa chini ya ardhi, yani underground mining method. Aidha, awamu namba 22, Mheshimiwa Spika, 23, 25, 28, 29, 33 na 44 yenye ukubwa wa eneo la hekta 90.4 ambao fidia yake ni shilingi bilioni 12 ililipwa kati ya mwaka 2012 na 2014. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Kewanja awamu namba 30. Ukubwa wa kijiji hiki, Mheshimiwa Spika, ni hekta 8.10. Makadirio ya fidia yalikuwa shilingi milioni 25 250, lakini kwa sababu ile ile ya ujenzi wa holela na upandaji wa mazao unaofanywa na baadhi ya wananchi wasio waaminifu, fidia pia iliongezeka kutoka shilingi milioni 200 hadi kufikia shilingi bilioni 8.3. Mgodi umeamua kuliacha eneo hilo kwa sababu hauna fedha ya kuwalipa. Aidha, awamu namba 26, 27 na 31 zenye jumla ya hekta 26.8 zililipwa fidia ya shilingi bilioni 8.8. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Nyangoto awamu namba 20, namba 36, namba 37, namba 38, namba 40, 41, 42 na 44. Kijiji hiki kina ukubwa wa eneo wa hekta 115.79. Jumla ya fidia iliyolipwa kwa mgodi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 41.14. Mheshimiwa Spika, ieleweke pia katika awamu ya 20 jumla ya hundi 157 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.7 bado hazijachukuliwa na wafidia, baadhi ya fidia au kusingizia kwamba pesa hiyo ilipwa ni kidogo mno. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Matongo awamu namba 39, mgodi ulihitaji eneo kwa ajili ya kinga ya kiusalama tu ambayo ni buffer zone ya mita hasa 200 wakati wa ulipuaji baruti kati ya eneo la mgodi na wananchi, lakini kwa sababu ya tekesha ile ile mgodi uliamua sasa kuachana na eneo hilo. Mheshimiwa Spika, fidia husika hulipwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 zote za mwaka 1999. Fidia hii ni kulingana na thamani ya kipindi ambacho tathmini ilifanyika. Lakini pia Mheshimiwa Spika, fidia hizi zilizingatia usumbufu na uharibifu wa mali za wadai husika. Aidha, wananchi wa maeneo hayo wanatakiwa kujua kwamba viwango vya fidia vinavyotolewa na mgodi wa North Mara ni vikubwa zaidi ya viwango vinavyowekwa na serikali. Kutokana na ukweli huo, wananchi wote wanaotakiwa kuchukua fidia na kupisha shughuli za uchimbaji wanashauriwa sasa wachukue fidia ili kupisha shughuli za uchimbaji.
Mheshimiwa Heche, natumaini umeridhika na majibu. Swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka niseme nimesikitika sana kwa majibu yaliyotolewa na serikali, na nataka niwahakikishie bunge lako kwamba wananchi wa Tarime hawatakubaliana na hali hii. Nataka niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika sehemu ya kwanza ya majibu yaliyotolewa na serikali, maeneo yote yaliyotajwa hapo yalifanyiwa tathmini na mgodi wa North Mara, na wakati fulani hivi baada ya tathmini mgodi ulikwenda mbele zaidi kufyeka mazao ya wananchi. Na Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya madini, wananchi wanatakiwa wakae umbali wa zaidi ya mita 200 kutoka eneo ambalo uchimbaji unafanyika. Wakati wote wananchi walipofanyiwa tathmini, wamezuiliwa kuendeleza maeneo yao, mashamba yao yameharibika, nyumba zimebomoka na nyingi zimebomoka kutokana na blasting inayofanywa na mgodi. Lakini Mheshimiwa Spika, naambiwa hapa kwamba hawatalipwa wakati walifanyiwa tathmini. Sasa swali langu ni hili, ni kwa nini mgodi ulifanyia tathmini nyumba, maeneo na mazao ya watu na kuzuia kuyaendeleza, na sasa inasema kwamba haiwezi kulipa wakati ilifanyia tathmini, yani valuation? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, haya ya maswali ya kukurupuka, majibu ya kukurupuka yasiyokuwa na research. Serikali imesema kwamba wanalipa kwa mujibu wa viwango na North Mara inalipa fidia kubwa kweli kweli kuliko ya serikali. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, nina cheki hapa mbili za wananchi wa Tarime waliolipwa, na haya ni matusi. Nyamakaya Mbusiro amelipwa na mgodi wa North Mara shilingi 3,871 kama fidia ya shamba lake. Cheki ya pili, na nitawasilisha mezani kwako Mheshimiwa Spika, Chacha Mohabe Mwita amelipwa na mgodi wa North Mara shilingi 7,273, na ni nyingi mno Mheshimiwa Spika, mashamba ya wananchi maskini. Nauli ya kutoka eneo la Nyamongo, Nyamwaga mpaka kufika Tarime mjini ni shilingi 15,000. Sasa je, hii fidia ndio serikali ya CCM inawaambia wananchi kwamba ni kubwa kuliko viwango ambavyo vinatakiwa kulipwa?
Asante Mheshimiwa Heche. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani. Waziri mwenyewe amesimama. Waziri wa Nishati na Madini Profesa
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza kama ifuatavyo.
Muhongo.
Mambo ya fidia ya Nyamongo, historia yake imeanza toka miaka ya 80, na mheshimiwa mbunge atastaafu bado madeni yale yakiwepo. Mimi mwenyewe nimekaa na wenyeji pale, kuna kitu kinaitwa mtegesho. Na Mheshimiwa Spika, mtegesho umefanywa hata na wafanyakazi wa serikali. Kuna mtu anakuwa na nyumba, anamkaribisha mtu, watu wamejenga nyumba za thamani hata ya milioni 200 wakitegea mgodi walipe. Nimefanya vikao wakati ule na wenyeji wa Tarime wenyewe, baadaye wakasema hawa wenye mitegesho ndio wanakuja kuharibu taratibu za hayo malipo. Kwa hiyo hayo mashamba, na hiyo ni kwamba tathmini ilifanyika na niliitisha kikao nikiwa na DC na wenyeji wananchi wa pale, nikaleta na wazee, nikajaribu hata kuweka viongozi wa madhehebu na Heche tumeongea naye, nikasema baada ya bunge swala la Nyamongo itabidi twende tukae pale kama siku 5 na itakuwa ya ukweli. Na ninaomba Heche asiondoke, tutaenda hayo mashamba. Saa zingine Mheshimiwa Spika, ni mtu anatafuta kaeneo, anaweka mimea usiku, asubuhi anataka tathmini, ndio maana inakuja 3,000. Kwa hiyo kutatua tatizo la Nyamongo, itabidi mimi Heche, DC, wale wananchi na viongozi wenyewe, twende eneo moja baada ya jingine.
Mheshimiwa,
Asante sana. Matatizo ya Nyamongo jamani, Mheshimiwa Waziri amesema mtaenda huko, mtayamaliza huko huko. Kwa hiyo naomba tuwe na subira. Baada ya ziara yenu ya huko sasa mtatueleza nini kinaendelea.